Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tulionayo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, WHO yashauri damu ya aliyepona COVID-19 kutotumika kwa anayeugua COVID-19. FAO yawakutanisha wakulima wa mpunga Tanzania kuangalia sera na masoko. Na kwa upande wa mashinani leo tutasalia papa hapa katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa kwenye Baraza la Usalama kusikia hali ya mashariki mwa DRC. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 7 mwezi Disemba mwaka wa 2021. Mwenyeji wako ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Karibu tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Shirika la Umoja wa Mataifa la Afya Ulimwenguni WHO limewashauri wale wote waliougua COVID-19 na kupona kutochangia damu, hususan kwa wagonjwa wanaougua COVID-19 kwa kuwa tafiti zinaonyesha damu hiyo haimsaidii mgonjwa. Tuungane na Lea Mushi kwa ufafanuzi zaidi.
Ushauri huo umetolewa na WHO baada ya jopo lake la kimataifa la wataalamu wa miongozo kuchambua matokeo ya majaribio 16 yaliyohusisha wagonjwa 16,236 ambao wana maambukizi lakini hawako mahututi na wale wagonjwa wa COVID-19 walio mahututi. Ingawa hatua za awali za utafiti huo zilionyesha matumaini, lakini utafiti wa sasa umeonyesha dhahiri kuwa mtu aliyeugua na kupona COVID-19 akimwongezea damu mgonjwa anayeugua COVID-19 hivi sasa haitamsaidia kupata nafuu wala kupunguza uhitaji wake wa kuwekewa mashine ya kusaidia kupumua, na zaidi ya yote unaongeza gharama na kuchukua muda mrefu kumwekea damu mgonjwa. Ni kutokana na ukweli huo ndio maana WHO imepinga vikali matumizi ya damu kwa mtu aliyeugua na kupona kuwekewa wagonjwa wapya wanaougua COVID-19 kwa sasa, isipokuwa tu damu hiyo inaweza kutumika katika muktadha wa kufanyia majaribio yanayodhibitiwa bila mpangilio, kwa kitaalamu ukifahamika kama RCT. Jopo la kimataifa la kutoa miongozo ni muhimu katika hali ambazo utafiti unatakiwa kufanyika haraka ili matokeo yake yaweze kusaidia, kwa mfano majanga yanayotokea kama COVID-19. Miongozo hii huruhusu watafiti kutoa matokeo mapya ya kazi zao walizozitafiti awali na wataalamu wenzao kuzipitia na kutoa muktasari kadri taarifa mpya zinapopatikana. Ili jopo kutoa mapendekezo yao linazingatia mkusanyiko wa mambo kadhaa kama vile ushahidi unaotathmini manufaa na madhara yanayohusiana na utafiti, suala la maadili, mapendeleo, pamoja na kuangalia iwapo matokeo yanaweza kutumika.
Na sasa tuelekee mkoani Morogoro nchini Tanzania ambako shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa FAO nchini humo kwa kushirikiana na wadau wake watafiti wa mpunga TARI na IRI wamewakutanisha baadhi ya wakulima wa mpunga nchini humo wapeane mawazo jinsi ya kuboresha zao hilo ili pamoja na faida nyingine waweze kuhudumia soko la nchi zinazoizunguka Tanzania. Diomedes Pastori Kalisa ni afisa wa FAO ambaye pia anaratibu mradi wa kujenga uwezo na kubadilishana uzoefu unaofadhiliwa na serikali ya Korea. Bwana Kalisa anaanza kwa kufafanua lengo kuu la FAO kukutanisha wakulima.
Huu mkutano wa wadau lengo lake kubwa ni kuangalia kwa pamoja katika upande wa sera. Tukiangalia zao la mpunga, na kama tulivyokwisha kusikia kwamba kwa Tanzania sasa hivi tunajitosheleza kwenye zao la mpunga, lakini tukiangalia utoshelezaji unajitokeza pale ambapo tunaongeza maeneo ya kilimo,
Diomedes Kalisa anaendelea kueleza kuwa FAO haishii tu katika kuwasaidia wakulima kuzalisha mazao mengi zaidi, bali wanajiuliza maswali zaidi na kuyatafutia ufumbuzi.
kwamba kama tunajitosheleza kwa chakula, tunapoendelea kuongeza uzalishaji, mchele wetu unaenda wapi? Tunahitaji kusafirisha, kuwalisha na nchi zingine majirani ambao wanahitaji wa zao la mchele. Lakini je, tunaangalia kwenye sera zetu, tuna mambo rafiki ambayo yanawezesha kuhakikisha kwamba haya tunayafikia, kupata masoko yanayowezekana, yanayojitosheleza, kuhakikisha kwamba zao letu la mpunga linasafirishwa nje. Kwenye sera zetu tunayo mambo rafiki, mipango rafiki ambayo inaangalia kwa upande wa pembejeo Mbolea, mbegu inasemaje? Kuna vitu vyovyote ambavyo labda vinajionyesha ambavyo tunatakiwa kuviangalia kwa pamoja ili kuweza kufanya maboresho. Kwa hiyo kwa mkutano huu tunaenda kuangalia katika sera zetu hizi, na sasa hivi tuna mpango mkakati wa uendelezaji wa zao la mpunga namba 2 ambao umeainisha mambo mengi. Mambo yote haya ya mbegu, ya utafiti, ya masoko, yote yanaelezwa mle. Lakini ni lazima tujikite pia kuziangalia sera zetu kwamba zinatoa nafasi gani ili tuweze kuona utekelezaji wake huu unaenda kama tunavyofikiria.
Unaendelea kutazama habari za Umoja wa Mataifa na hapo baadaye ni mashinani, ambapo leo tunarejea makao makuu ya Umoja wa Mataifa kwenye Baraza la Usalama kusikia hali ya mashariki mwa DRC. Tafadhali baki nami.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa ni mwanadiplomasia wa juu kabisa duniani.
Welcome to New York and to the United Nations headquarters.
Katibu Mkuu wa kwanza wa UN alianza kazi mwaka 1946.
You are going to take over the most impossible job on earth. But I wish you all luck and all the best.
Thank you very much for those kind words.
The United Nations is at a crossroads.
Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1945, Umoja wa Mataifa umekuwa na makatibu wakuu 9, wote kutoka katika tamaduni mbalimbali. Katibu mkuu huongoza sekretarieti ya UN yenye wafanyakazi katika kila kona ya dunia. Katibu mkuu anaweza kuliarifu Baraza la Usalama la UN kuhusu tishio lolote kwa amani ya ulimwengu. Mwanadiplomasia, mtetezi na mtumishi wa umma, katibu mkuu wa UN ana majukumu mengi. Ni alama ya maadili ya Umoja wa Mataifa na kuwajibika kwa nchi zote wanachama.
Ni HabarizaUN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na pia katika televisheni wa shirika. Na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Kipindi chetu cha radio vile vile unaweza kukipata hapo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na habari tulizokuandalia hii leo. Ubunifu ni moja ya mambo yanayotazamwa kuwa na mchango mkubwa katika kufanikisha malengo ya maendeleo endelevu SDGs. Huko nchini Uganda, msichana Jovia Kyomuhendo amepata sifa kwa kuwa kijana mbunifu ambaye amefikia hatua ya kujiajiri kwa kuanzisha kiwanda kidogo cha kushona na pia kutengeneza viatu. Safari yake imekuwaje hadi kufikia kutunukiwa tuzo na muungano wa viwanda vidogo vidogo nchini Uganda USIA? Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu wa nchini humo John Kibego.
Oh my God.
Ni Jovia Kyomuhendo huyo akieleza hisia zake baada ya kukabidhiwa tuzo ya kijana mbunifu mwaka jana.
I couldn't
Mungu wangu, sikuamini kwamba ndiye mimi aliyetunzwa kwa sababu tulikuwa na ushindani mkali uliohusisha wavulana na wasichana ambapo kila mmoja alikuwa anafahamu anachofanya.
like everyone knew what he or she was doing.
Tuzo hiyo imemsaidia kujiimarisha katika utengenezaji wa viatu ambaye kwa sasa anajiajiri hapa mjini Kinubi.
With God's mercy,
Lakini kwa nguvu za Mwenyezi Mungu nilifanikiwa kuwa wa pili. Nadhani hii ni kwa sababu nilikuwa najiamini sana kuhusu kile ninachokifanya na pia ninachokifanya kuchangia kwenye uhifadhi wa mazingira, kwani natumia magurudumu kutengeneza viatu hivyo na kuyaondoa katika mazingira.
tire shoes are used on my shoes.
Wengi hushangaa wanapoona mwanamke akijishughulisha na utengenezaji wa viatu.
Everyone keeps on saying, that work is for men.
Kila mtu huwa anasema eti hiyo ni kazi ya wanaume, lakini motisha ulionayo ndio inakusaidia kuchapa kazi. Je, unapenda kazi hiyo? Ikiwa unaipenda, bila shaka unaweza kuifanya.
If you have it, then you can do it.
Mazingira ya nyumbani ya kumruhusu Kyomuhendo kuendelea na elimu ili apate elimu ya sekondari ya juu na kwenye vyuo. Lakini je, anajuta?
I don't have any
Sijuti hata kidogo kwa sababu nimefanikiwa. Unakuta kwamba wengi walioendelea hadi kwenye vyuo vikuu hawana kazi, lakini kwangu ninachapa kazi. Hata wakati wa COVID-19 nilikuwa nikifanya kazi, kwani watu walikuwa wakitembea wakitumia viatu, nikitengeneza na kuwashonea viatu vipya.
to make repairs.
Ujuzi huu wa kutengeneza viatu umekuwa nuru kwake kiuchumi na kijamii.
I've gained so many friends and
Nimepata marafiki wengi sana na mawasiliano muhimu sana duniani. Mfano ni USSIA ambao kupitia kwao nimepata tuzo ya kijana mbunifu.
Na kwa upande wa kipato,
one, economic, I say
Kiuchumi ninasema kwamba ninajitegemea, sitegemei yeyote, kwa sababu unakuta kwamba wasichana wengi hupenda kutegemea wengine kuwapatia mahitaji wakati wote, wakisema sisi wanawake ni wa kupewa na anakaa nyumbani, lakini mimi ninajitegemea.
we were always given, You sit at home and you wait. But me, myself, I can stand on my own.
Kyomuhendo anaeleza kwa nini anaipenda kazi yake.
It has a very...
Kwa sababu sina soko kubwa sana kiasi kwamba kila mtu huvaa viatu, wanawake, watoto wadogo, vijana na wazee, hata babu yangu anavaa viatu. Inamaanisha hili ni soko kubwa sana lililopo.
My grandmother puts on shoes.
Kwa mantiki hiyo, anatoa mawaidha kwa wanawake.
Is that we women should believe in ourselves.
Ni kwamba sisi wanawake ni lazima kujiamini. Kuwa mwanamke haimaanishi kwamba hauwezi kufanya lolote. Usikubali kupuuzwa kwa sababu unaona sasa hivi mimi aliye mkode namna hivi ndio anaitengeneza viatu hivi.
But I'm telling you, the tiny me is the one who is making shoes.
Katika panda shuka ya maisha, Kyomuhendo amewahi kuwa mwalimu wa shule ya msingi. Alijaribu kusomea ili awe mwalimu mtaalamu kando na kuwa na ujuzi wa utengenezaji wa viatu, lakini akaacha alipopata pesa za kununua mashine zinazohitajika kutengeneza viatu.
Na sasa ni mashinani na mpisha Bintou Keita, mwakilishi maalumu wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa na mkuu wa mpango wa Umoja wa Mataifa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, akizungumzia hali ya mashariki mwa nchi hiyo.
La situation humanitaire continue de se détériorer à l'est du pays en raison de l'insécurité et des épidémies combinées à un accès limité aux services de base.
Hali ya kibinadamu inaendelea kuzorota mashariki mwa nchi kutokana na usalama mdogo na milipuko ya magonjwa, ukichanganya pia na uhaba wa upatikanaji wa huduma za msingi.
Le nombre de personnes déplacées dans le pays se situe à près de 6 millions, dont 51% personnes déplacées dans le pays se situe à près de 6 millions, dont 51% de femmes.
Idadi ya wakimbizi wa ndani nchini humu hivi sasa ni karibu milioni 6 na asilimia 51 kati yao ni wanawake. Hii ni idadi kubwa zaidi ya wakimbizi wa ndani katika bara zima, na kana kwamba haitoshi, kukazuka visa vipya vya virusi vya Ebola.
Il s'agit du nombre le plus élevé de personnes déplacées à l'intérieur du pays sur le continent. À cela est venue s'ajouter l'apparition de nouveaux cas du virus Ebola.
Shukran sana Bintou Keita kwa taarifa hiyo. Bila shaka juhudi zinaendelea kwenye Umoja wa Mataifa kuinusuru hali hiyo. Na kufikia hapo sina la ziada, tukutane tena kesho kwa habari nyingine. Lakini ili kupata taarifa zaidi unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Na pia tafadhali subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu inafahamika kwa jina la HabarizaUN. Hali kadhalika katika ukurasa wetu wa Twitter kwa jina hilo hilo, tafuta @HabarizaUN, tufuate nasi tutakuandikia. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda nakutakia amani na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.